Kutosha watu hawa kula chakula. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akamwambia Philip, ambia wanafunzi wengine, tuambie watu hao wakae chini. Ninashukuru kwa mstari unaofuata unasema, lakini Yesu alijua kile atakachokifanya. Nataka uelewe siku ya leo msikilizaji, ya kwamba hakuna kitu kama vile wanapenda kuzoea kusema, hakuna kitu ambacho huja kustua Mungu kabla haijatendeka. Mungu alipima yote na akajua tutayaweza. Maandiko inapozungumza juu ya wana wa Israeli, mahali tunasoma kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli wako njiani, wanaenda kumiliki miliki zao, wanaenda katika nchi ambayo wameahidiwa. Na nimekuwa nikisoma habari ya wana wa Israeli sababu sisi ni Waisraeli wa leo, sisi ni watu waliounganishwa na taifa la Israeli kulingana na kitabu cha Wagalatia, kupitia kwa damu takatifu ya Yesu tumefanyika kuwa wana wa Ibrahimu. Yaani ahadi zile aliwa kwa nyumba ya Ibrahimu walipewa kupitia kwa msalaba wa Yesu Kristo zimefanyika kuwa ni zetu. Ndio maana tunaposoma Old Testament leo tunaisoma tukiwa sehemu ya zile ahadi ambazo Mungu alipeana, kwa sababu maandiko inatuambia kupitia kwa damu ya Yesu tumeunganishwa kuwa wa familia ya Ibrahimu. Mungu akawaambia ya kwamba nitawatoa katika nchi ya Misri niwapeleke katika nchi ya Kanani. Mungu hakuwaambia nitawatoa Misri mkakufie jangwani. Aliwaambia Waisraeli, nitawatoa katika nchi ya Misri na nitawaingiza katika nchi ya Kanani. Nataka nikuambie msikilizaji ya kwamba Mungu wetu aliyeruhusu uzaliwe, Mungu wetu aliyeruhusu uone mwaka wa 2020, Mungu hakuwa amechanganyikiwa. Anajua mahali ambapo anakupeleka. Kuna mahali alikutoa na kuna mahali anakupeleka. Wana wa Israeli walipotoka Misri, kulikuwa na safari ya kwenda, na walipoanza safari yao, Mungu aliwatoa Misri akiwa amepiga vipigo 10 mji katika nchi ya Misri. Ameangamiza nguvu za miungu ya Misri, ameshusha nguvu za miungu ya Misri, na kwa nguvu kuu za Jehova anasema, kwa mkono wangu hodari niliweza kuwatoa katika nchi ya Misri. Nataka nikuambie msikilizaji, Israeli hawakutoka Misri kwa sababu ya mapenzi ya Misri. Walitoka Misri kwa sababu ya vipigo za Jehova. Wakainua mikono wakasema, huyu Mungu si wa kuchezea. Kweli watu walikuwa wameangalia watoto wa Israeli wakiwa wametesekea Misri, wakauliza, kwani Mungu yuko wapi? Lakini Mungu alisema, nitawatoa pale kwa mkono wangu ulio hodari. I want to tell you my listener ya kwamba God is the same yesterday, today and forevermore. Na yule Mungu aliyepiga miungu ya Misri hata leo anapiga miungu ya mataifa. Anataka ajulikane ya kwamba yeye ni Jehova, yeye hajashindwa, yeye ni zaidi ya mshindi, na ametuita siku ya leo. Watu hawa wakiwa wanasafiri, maandiko inasema mataifa yaliyokuwa mbele yao yalisikia habari ya kile kimefanyika Misri, na wote wakaanza kujipanga. Walikuwa wanajua ya kwamba Mungu amekusudia kupea Waisraeli nchi ya Kanani. Kumbuka ya kwamba ile nchi ya Kanani haikuwa tupu, haikuwa bila watu, ilikuwa ni nchi iliyo na watu, ilikuwa ni mataifa 7 ambayo Mungu aliambia Musa, nitawaondoa katika nchi yao na nitapanda watoto wangu katika nchi ile. Kwa hivyo haikuwa nchi iliyo tupu, ni watu walikuwa pale. Ilikuwa ni kwamba Waisraeli waingie katika nchi zile, wafukuze wale wa Kanani, Wahiti na Wayebusi, wawatoe katika nchi yao ili wao waweze kumiliki ile taifa. I want to tell you my listener today ya kwamba yule yule Mungu ndiye tuko naye siku ya leo, na jambo Ambalo nataka tuangalie ya kwamba mataifa yaliposikia Israeli wanakuja, kila taifa lilianza kujipanga. Watu walianza kujipanga wakijua ya kwamba hawa watu wanaokuja wameshinda Farao kule Misri, kwa hivyo hawa watu sio mchezo. Kila taifa likaanza kujipanga. Jeriko waliposikia Israeli wanakuja, maandiko inasema in Joshua chapter 6 ya kwamba walifunga malango ya Jeriko, wakasema hakuna kuingia, hakuna kutoka, wakasema hatutaki mtu kuingia hapa, wakafunga malango yao. Lakini nataka nikuambie, kufunga milango ya Jeriko hakukuzuia Mungu kutenda kazi. Watu wa Jeriko kufunga milango yao hakukuzuia wana wa Israeli kuingia na kuteka Jeriko. Nataka nikuambie, wana wa Gibeoni waliposikia Israeli wanakuja, wakasikia kilichotendeka, wakasema sisi hapa kwa hakika kama wameweza Jeriko, sisi hatutawaweza. Wakasema wacha sisi tujipange tofauti. Wakatuma watumwa, wakawaambia endeni kwa wana wa Israeli na muambie Joshua ya kwamba sisi hatuna shinda na wao, sisi ni watu wa karibu na wao. Wakatumia udanganyifu, lakini hata hivyo haikuzuia Joshua kuangamiza mataifa yale. Nataka unielewe msikilizaji wangu ya kwamba kuna mataifa mengine walienda wakakutana, wakina Amori, wakasema sisi kwa sababu watu hawa ni kusanyiko kubwa, sisi na sisi tuje pamoja. Wakajiweka pamoja, wakasema wacha tushirikiane ili tuweze kuzuia Joshua. Lakini pamoja na kushirikiana kwao, Joshua still aliwaangamiza. Nataka unielewe hapa ya kwamba watu waliposikia ya kwamba Israeli wanakuja, walianza kujipanga kivyao, lakini hakuna yeyote aliweza kuzuia Joshua, hakuna yeyote aliweza kuzuia Israeli, kwa sababu mipango ya Jehova juu ya watu wake haiwezi kuzuiliwa. Matarajio ya watakatifu haiwezi kuzuiwa. Ndio maana maandiko inasema the expectations of the righteous shall never be cut off. Mahali ambapo tunaelekea, our expectations shall not be cut off. Nimekuja kwa mitambo hii ni kuambia msikilizaji wangu ya kwamba ndoto ulizo nazo hazitazuiliwa, maono ulio nayo haitazuiliwa. Kuna kitu ambacho tunaita supernatural speed, yaani baada ya mambo kukaa kama inachelewa, God will give us a supernatural speed. And I want to declare to you, tunaweza kuonekana as if we have slowed it down kwa sababu ya COVID-19, but I want to declare to somebody today, baada ya COVID-19, God shall give you an acceleration ambayo haujawahi kuwa nayo. Mungu ataongeza kasi yako. Mtu aniulize, pasta, mambo haya yako wapi? Sio wewe wa kwanza. Elijah alibaki mlimani na watu wakashuka, akasema Ahabu, enda mpaka Jezreel kwa sababu mvua inakuja. Wakamwacha juu ya mlima. Elijah akabaki pale. Alipoona mvua, alipoona wingu ndio ile ndogo, akaanza kushuka, mvua ikaanza kunyesha, na maandiko inasema kabla Ahabu hajafika Jezreel, Elijah akiwa kwa miguu aliovertake farasi zote za Ahabu. Na kutangazia msikilizaji wangu, tunaweza kuonekana kama korona imetu slow down. Hata sisi wachungaji tulikuwa na maono na ndoto na bando ziko za mwaka wa 2020. I want to declare ya kwamba God shall give us an acceleration. After this wave is over, we shall be on high speed. Na ndoto zetu za mwaka wa 2020 ni lazima zitatimia. Kama hawakuzuia Joshua, korona haitatuzuia.
Joshua, floods hazitatuzuia. Kama hawakuzuia Joshua, nzige hazitatuzuia. In the mighty name of Jesus. Hawa watu nao wa Moabu walipoona Israeli vile inafanya, wakasikia vile wameangamiza miungu ya Waogu na Bashana, wakajipanga wakasema, tumesikia vile Israeli wamefanya hivyo. Wa Moabu wakasema, watu hawa hatutawaweza. Kuta za Jeriko zilibomoka, watu wa Gibeoni wakagundulikana, waliojipanga wakina Amori pia wakajulikana, wakashindwa. Wacha tutafute mbinu ingine. Nataka nikuambie msikilizaji wangu, utajua nguvu ulizo nazo kwa idadi ya maadui wasimamao kinyume na maisha yako. Yani the level of your strength unaweza tu kuipima na kiwango cha maadui wasimamao kinyume na maisha yako. That is your strength. You can never know your strength if there is no enemy around you. Ndio maana Daudi anaposimama mbele ya Goliathi, anasimama yeye anaona Goliath is nothing. Na huwa ninapenda kusema hivi ya kwamba Daudi aliposimama pale, ndugu zake wamekuwa pale for 40 days and 40 nights wakitukanwa na Goliathi. Daudi alipoingia akauliza, huyu jamaa anasema nini? Na maandiko inasema Goliathi akazungumza, Daudi akiwa anasikia, akausema, nipewe mtu mmoja apigane na mimi, akiniweza tutakuwa watumwa wenu, na mimi nikimweza sisi tutakuwa watumwa wenu. Maandiko inasema Daudi akasikia mambo haya, akakumbuka ya kwamba kuna Mungu aliye ndani yake ambaye ni zaidi ya Goliath. Kuna Mungu aliye ndani yake aliye zaidi ya watu wote wakiunganishwa pamoja. Maandiko inasema Daudi akauliza, atapewa nini atakayeondoa aibu hii mbele ya Israeli? Atapewa nini atakayeua huyu jamaa na ondoe aibu hii mbele ya Israeli? Nataka unielewe msikilizaji, ya kwamba Daudi ametoka kichakani, hako na historia kidogo. Ndugu zake wanamwangalia, wanamwambia David, umejawa na kiburi, yaani wewe mtoto mdogo utaweza nini? Akasema, nipelekeni kwa Saul, nitaondoa hii aibu mbele ya Israeli. Na upenda kuambia watu ya kwamba ndugu zake Daudi na wanajeshi wote wa Saul walipoangalia Goliathi waliona jitu kubwa. Maandiko inasema huyu jamaa alikuwa fiti 9 kwa urefu, alikuwa ni mtu mrefu kabisa. Watu walipomwangalia waliona mtu ambaye hawawezi kushindana naye, lakini nilipata ufunuo ya kwamba Daudi alimwangalia yeye, kile ako nacho kwa mkono ni kopeo na mawe. Akasema, kama kule kichakani nilikuwa nagonga ndege wa ndogo, ningeua ndege wa ndogo kwa mawe. Akajiambia ndani yake, hii njitu ni kubwa sana kiasi kwamba hata nikirusha mawe nikiwa nimefunga macho, hii siwezi kukosea. Haleluya! Nataka nikuambie, italingana na jinsi unavyoona mambo. Kuna Mungu ndani yako ambaye ni zaidi ya Goliath. Kuna Mungu ndani yako ambaye ni zaidi ya Wamoabu. You can do something about your situation, kwa sababu kuna Mungu anayekutia nguvu. Maandiko inasema Wamoabu wakasema, watu hawa hatutawaweza. Wakasema, Balaki, wewe fanya hivi, tumana watu hawa walaaniwe, kwa sababu hakuna kitu ingine itawaweza. Tumejaribu vyote, watu wamejaribu kufunga miji, wamebomoa. Watu wamejaribu kuwazuia, wameingia. Wacha sisi tutafute mbinu ingine ya kuwalaani, wacha tutafute mbinu tofauti, watu hawa walaaniwe. Na maandiko inasema wakatumana kwa jamaa moja ambaye anaitwa Balama. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza Inasema ya kwamba Balaamu alikuwa mpenda pesa, alikuwa mpenda mali. Pia Revelation chapter 2 inatuambia Balaam alikuwa mpenda mali, yani alikuwa mtu awezaye kusikia sauti ya Mungu, lakini ni mnabii ambaye ni mpenda mali, ni mpenda pesa, yani it's a prophet on sale, ni mnabii wa kununuliwa, ni nabii wa kulipwa. Maandiko inasema wakatumana kwa Balaam, Balaam akaitwa, akaahidiwa mambo mengi, na maandiko inasema walipoenda kuchukua Balaam, wakamwambia Balaam, unaitwa na Balaka ambaye ni kiongozi wetu, mission yako ni moja, uje ulaani watu hawa ambayo ni Waisraeli. Tazama wamejaa juu ya nchi yetu, wakituvamia hatutaweza. Njoo tafadhali uwalaani. Tumesikia vile wamefanya mbeleni, tumesikia kile wametenda. Njoo tafadhali uwalaani. Ninatangaza kusanyiko lililoitanwa kinyume na maisha yako siku ya leo linasambaratika in the name of Jesus. Wote walioitwa ili kwamba wakulaani, maandiko inasema Proverbs 26 na mstari wa 2 ya kwamba laana isiyo na sababu haitawahi kutua, itakuwa kama ni ndege ikaayo kwenye anga. Kila laana watu wanayorusha isiyo na sababu haitawahi kufanikiwa. Walipochukua Balaam wakamwambia Balaamu, unaitwa na Balaka ili kwamba uje ulaani Israeli. Balaamu akasema, kwenda nitaenda, lakini nitasema kile peke yake ambacho Jehova ananiambia niseme. Kweli Balaam anahitaji pesa, anahitaji dhahabu, lakini hawezi kupingana na sauti ya Jehova. Na kutangazia msikilizaji wangu ya kwamba hakuna chochote kiwezacho kupingana na sauti ya Jehova. Kama Bwana amekusudia ya kwamba 2020 utabarikiwa, it is not yet late. Kama Bwana amekusudia ya kwamba 2020 ndoto zako zitatimia, hakuna Balaam atakayeweza kuzuia haya, hakuna Balaka atakayeweza kuzuia mkono wa Jehova. Maandiko inasema Balaam akaanza safari kwenda na wao. Mungu akajaribu kumzuia, lakini Balaam is persistent. Mungu akasema sawa, enda, lakini hautapitana na neno langu. Maandiko inasema alipofikia Balaka, naenda kwa haraka sababu ya time, akamwambia Balaka, tafadhali nataka uelewe ya kwamba mimi siwezi sema chochote ambacho ni kinyume na neno la Jehova. Waliposimama kwenye ule mlima, dhabihu zikatolewa. Mungu akamwambia Balaam, nataka uambie Balaka ya kwamba kile ambacho Jehova amebariki hakiwezi kulaaniwa. Kile ambacho Bwana amebariki hakiwezi kulaaniwa. Mama, kama nimekubariki hauwezi kulaaniwa. Mzee, kama umebarikiwa na neno la Jehova hauwezi kulaaniwa. Maandiko inasema Balaam akasema watu hawa wamebarikiwa na hawawezi kulaaniwa. Nasema kama Kenya tumebarikiwa, hatuwezi kulaaniwa. Laikipia tumebarikiwa, hatuwezi kulaaniwa. Nyumba yako imebarikiwa kwa sababu ya kutii neno la Bwana, hauwezi kulaaniwa. Maandiko inasema alipojaribu vyote vikashindikana. Biblia inatuambia in Revelation chapter 2 ya kwamba Balaam aliambia Balaka, hakuna suluhisho ya mambo haya, watu hawa hawawezi kulaaniwa. Kile tunaweza kufanya ni upokee ushauri huu ya kwamba watu hawa watende dhambi mbele za Mungu wao. Tutafute mbinu ile ambayo watu hawa wanaweza kutenda dhambi mbele ya Mungu wao, ili Mungu wao awaondokee. Mungu wao akishawaondokea watakuwa ni watu wa kawaida, na kuwashinda itakuwa ni kawaida. Unakumbuka Samson, mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye nguvu Sana. Yaani Samson anaweza kubeba lango la mji apande nalo juu ya mlima. Nilisoma historia nikaona ya kwamba ule mlima it was about 3/4 of a kilometer, akiwa amebeba gate, si ya mboma, sio gate ya plota, ni gate ya mji mzima. Yaani Samson ambaye anavamiwa na watu 1,000 anachukua mfupa wa punda anawaangamiza wote. Yaani Samson ambaye anachukua mboya 300 anawafunganisha mikia, anawaachilia kwa ngano za Wafilisti. Huyu ndiye Samson ambaye anakutana na simba, maandiko inasema anairarua kama mbuzi mdogo. Huyu ni Samson ambaye anafungwa na kamba 7, anajikatakata zote, ni kama kwamba ni uzi kidogo. Maandiko inasema lakini siku moja nguvu za Samson zikamuondokea na Samson akawa mtu wa kawaida. Biblia inasema wakati Wafilisti walikuja, Delila alimwambia Samson, ndio hao Wafilisti wamekuja, na Samson akajiambia nitafanya kama jana na juzi. Hakuwa amejua ya kwamba Mungu ashaondoka. Nataka nikuambia msikilizaji, kinachotutia nguvu leo ni uwepo wa Mungu juu ya maisha yetu. Kama Mungu yuko pamoja nasi, hatutashindwa, hatutaogopa, hatutashindwa na chochote kibaya in the mighty name of Jesus. Balaamu akamwambia Balak, kile unaweza kufanya watu hawa wakiwa na Mungu hautawaweza. Na akampatia ushauri. Kuna dhambi ambayo Mungu wao anachukia sana, na ni dhambi ya uzinifu. Akamwambia Balaka kile, hii ndiyo Biblia inaita ushauri wa Balaam katika kitabu cha Ufunuo. Akamshauri Balak ya kwamba kile Balak utafanya, achilia wasichana warembo warembo wa Kimoabu waingiane na hawa vijana wa Israeli, wakizini na wao, Mungu wao atakasirika na Mungu atawaondokea. Watakuwa ni watu wa kawaida, watakuwa vile Samson alikuwa, watakuwa mtu wa kawaida, watakuwa ni jeshi la kawaida, na kuwashinda itakuwa ni rahisi sana. Hivyo maandiko inasema wasichana wa Kimoabu wakaachiliwa, wakatangamana na wanaume wale ambao ni Waisraeli. Maandiko inasema ya kwamba walienda mpaka kutoa dhabihu pamoja na wao. Kuna jambo ningelitaka uelewa hapa msikilizaji, ya kwamba katika ibada ya bahari, kama vile sisi leo kanisani tuna sehemu tofauti tofauti. Tunaingia kanisani tunasifu, tunaingia kanisani tunaabudu, tunaingia kanisani tunatoa sadaka, tunaingia kanisani tunaomba na kufanya mambo tofauti tofauti. Katika ibada za bahari, katikati ya ibada za bahari, dhabihu yake moja ambayo ilibidi awe anatolewa ilikuwa ni ibada ya uzinifu. Ilikuwa inafika mahali watu baada ya kuchoma sadaka zao wanaingia katika dhambi ya uzinifu, hivyo kwamba ilikuwa ni sehemu ya worship of Baal, ilikuwa part of the worship of Baal. Watu hawa walipochukuliwa wakaingizwa katika dhabihu za bahari, inamaanisha ya kwamba waliingia katika zile dhambi za Wamoabu. Na mambo haya maandiko inasema ilikasirisha Mungu. Hapa ndipo tumesoma leo, na ndiyo maana nimekuleta hiyo safari yote tufike hapa siku ya leo. Maandiko inasema wana wa Israeli walizini na watu wa Moabu, na Mungu akakasirika. Mungu, hasira ya Mungu ikawaka juu yao, hasira ya Mungu ikapanda juu ya Israeli. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, watu hawa wote, viongozi hawa wote ambao wamechukua wasichana wa Kimoabu, utawachukua na wasulubishwe mchana mbele ya Israeli mzima. Na akamwambia Musa, anza na viongozi. Musa akatoa sauti yake akasema, kila mmoja aanze na kiongozi aliye karibu na yeye, amsulubishe juu ya mti ili hasira ya Mungu ikaweze kutuondokea. Maandiko inatuambia ya kwamba watu waliua watu waliotenda dhambi, na katikati ya kulia na kuomboleza, wakiwa wanalilia Mungu, Hapa ndipo maandiko inatuambia walipokuwa walikilia mbele za madhabahu ya Bwana, mbele ya hema la Bwana, wakiwa wote wanalia, kama vile leo tunalilia Bwana, tukumbuke, wakiwa wanalia, wakiwa wanaita Jehova, wakiwa kwa machozi. Maandiko inasema jamaa moja jina lake ni Kozbi, ambaye ni Muisraeli, akakuja na mwanamke wa Kimoabu, na maandiko inasema, msikilizaji wangu, alipita na yeye mbele ya macho ya Musa. Yaani Musa mahali yako wamesimama na viongozi wanalilia Jehova, mtu ambaye haogopi Mungu, mtu ambaye hajali, akachukua mwanamke wa Kimoabu akapita naye mbele ya macho ya Musa, akaingia naye kwa hema lake. Maandiko inasema Musa walikuwa pale. Ninaona ghadhabu ya Musa imepanda, ninaona wale wanaume wamekasirika. Yaani tunalilia Mungu, Mungu tukumbuke, na wewe unaendelea na dhambi. Tunalilia Mungu, Bwana tuondolee mambo haya. Wewe Kozbi unaendelea na dhambi. Maandiko inasema jamaa mmoja anaitwa Phineas mwana wa Elieza akaingia kwa hema lake, akachukua fumo, yaani mkuki mkubwa, akatoka nao kwa hema, akafuata yule mwanaume, akafuata yeye pamoja na yule mwanamke, na maandiko inasema akawadunga na mkuki, akawaua wote wawili. My God, hasira ya Phineas mwana wa Elieza ilikuwa ni hasira ya kiungu. Akasema hatuwezi kuendelea kuteseka wakati sisi tunalilia Mungu. Yaani wewe hauna aibu. Kozbi, unatuonyesha mambo haya tena ni machoni pa macho ya Musa kiongozi wetu. Maandiko inasema aliwaua wote wawili, hata hakuambia Musa anaenda wapi. Alipita mbele ya Musa na mkuki, hakuambia viongozi anaenda wapi. Ninajua siku ya leo, msikilizaji wangu, huenda hauna mtu wa kuambia mambo unayoyapitia, huenda hauna mtu wa kuzungumza nayo ya yale ambayo unayaona, lakini nataka uingie kwa nyumba yako. Kila mmoja wetu siku ya leo kuna mkuki wezao kuchukua. Kama ni wa kufunga na kuomba, chukua mkuki wako. Kama ni wa kusali, chukua mkuki wako. Kama ni wa kusifu Jehova, chukua mkuki wako. In the mighty name of Jesus, you are not empty, my brother. You are not empty, my sister. In the name of Jesus. Maandiko inasema huyu mtu akachukua mkuki akaua wale watu wawili, na hasira ya Mungu ikatulia. Nataka nizungumze nawe msikilizaji wangu siku ya leo ya kwamba hasira ya Bwana inaweza kuzuiliwa. Hasira ya Jehova inaweza kusitishwa kama utainuka na useme there is something I can do about this situation. I'm speaking to you, my sister, my brother. Usiangalie nyumba yako iangamie. You can do something about it. I'm looking to you, my brother. Usichukue kamba ujue kwa sababu kazi imeisha. You can do something about it. Kijana uliye pale, usichukue dawa ya panya unywe. You can do something about that situation. Unaweza kuinuka na useme, Jehova, kile ambacho nitafanya leo kitaondoa hasira yako juu ya nyumba yetu, kitaondoa hasira ya Mungu juu ya taifa letu. I will stand in prayer, nitasimama kwa imani na niseme chochote ambacho kimefanya tupitie mambo haya, tutamshinda shetani katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia msikilizaji wangu ya kwamba tutamshinda shetani kwa jina la Yesu Kristo. Tuna silaha ya neno la Bwana, tuna silaha ya maombi, tuna silaha ya imani, tuna silaha ya utakatifu. Tutamshinda shetani katika jina la Yesu Kristo. I want to pray with you wherever you are, declaring to you that you can do something about that situation. Don't kill yourself. Don't give up.
Katika nusu ya mwaka tunaoingia, you can do something about the situation. Just bow down your head wherever you are. We ambao unasikia kama unafika mahali ya kukata tamaa, we ambao umeona kama mambo imefika mwisho, I want you to welcome God in your life. As we close today, you can do something. Mama, we ambaye nyumba yako inasambaratika, you can do something about that. Is what God sent me to tell you today. We can do something about this situation. Tuwezao kuomba tuombe, tuwezao kufunga na tufunge, tuwezao kumuita Bwana na tumuite, tuwezao kusifu Mungu na tuliinue jina lake takatifu katika wakati huu mgumu. God will help us to do something about our situation. We shall not sit here and die. Funga macho yako mahali ulipo. Ninakushukuru Mungu wetu kwa